Katiba ilivyo. Kama katiba hii ikitekelezwa kama ilivyokusudiwa, mimi nadhani inatosheleza kabisa hali ya kwamba hii ni nchi ya nchi mbili zilizowahi, nchi ambazo zilikuwa mbili zikaungana. Inatosheleza kabisa ikitekelezwa. La haitekelezwi. Na nyinyi mnazungumza la inatekelezwa, inatekelezwa. Na nyinyi mnaona lakini pamoja na kutekelezwa bwana, lakini kwa nini hasa tunakuwa na serikali mbili? Hamridhiki. Hamridhiki. Nasema una move kwenda kwenye serikali moja, humove kwenda kwenye serikali mbili, serikali tatu. Mtu mwenye nia nzuri ya nchi yetu akisema katiba hii haitoshi, mwenye nia nzuri atasema sasa tuzungumze kwenda kwenye serikali moja. Hazungumzi kwenda kwenye serikali tatu hata kidogo. Serikali tatu itavunja nchi. Lakini nasema serikali moja, kwa sababu nia yake ya serikali moja ilikuwa ni kusafeguard Zanzibar, serikali moja haiwezi kuwa imposed on Zanzibar. Itakuwa lazima Wazanzibari wakubali serikali moja. Haiwezi kuimpose kusema kwamba sisi ndivyo tunavyotaka bara, ni namna ile ile tu, kwa sababu matokeo yake ni yale yale. Kama vile serikali moja, serikali tatu zitavunja muungano, madai ya serikali moja by bara peke yake yatavunja muungano, yatavunja. So you can't impose it. Utaifanya Zanzibar, mtaifanya Zanzibar kuwa colony? Hamwezi kuifanya. Kwa hiyo kama mnataka kumove kwenye serikali moja, mtamove kwenye serikali moja. Ni wote nchi wa Tanzania wote mnaona kwamba ya nini kung'ang'ania hapa serikali mbili? Zina gharama, zinaleta misunderstanding bure, Wazanzibar watasema hivi, hata wakati mwingine zinafanya bara, wakati mwingine wanadai serikali yao bure. Yaani kwa nini tusiungane tukafanya serikali moja? Nimesema hivyo katika bunge. I can't say more than I've said. Lakini it can't be imposed. Lakini hata mkikubaliana, bado nasema hata mkikubaliana, kwa sababu ya history ya nchi hizi kwamba Tanganyika, Tanzania hiyo itakayotokea, bado pamoja na kwamba ni serikali moja, bado mtajua kwamba zilikuwa mbili, bado mnaweza watu wenye common sense, wenye nia nzuri watasema, lakini hivi Wazanzibari kweli mtawafanya kama Lindi? Wana watu 700,000 hivi, na wao kweli mtawafanya executive kama watu wa Lindi? Ndio maana Lindi nayo ina watu 700,000. Ngoja nimalize. Ngoja. Lindi nayo ina watu 700,000. Hivi kweli common sense, nchi zilizokuwa mbili pamoja, hivi kweli bado mtawafanya? Hata kama wakiamua, nimesema kwa wabunge juzi, hata kama mngeamua mkafikiana kwa nia njema tu, kwa nia njema tu, na Wazanzibari wanasema hivyo hivyo na nyinyi mnasema hivyo. Sasa jamani, hii serikali moja, serikali mbili zinatuletea mgogoro sana, twende kwenye serikali moja, mkamove kwenda kwa serikali moja. Nasema watu wenye busara watasema msiifanye Zanzibari kama Lindi. Watasema Zanzibari bado representation yake katika bunge itakuwa tofauti na representation ya Lindi. Bado watasema hivyo. Watu wenye nia njema watasema hivyo bado. Watu watakuja kuuliza baadaye, mbona Wazanzibari 700,000 wana watu wengi zaidi katika bunge hili kuliko Lindi? Maelezo yatakuwa ni historical. Ndivyo ilivyo duniani siku zote, yatakuwa ni historical. Hata watoto watakapokuwa wamesahau huko, wataambiwa hizi Zanzibar huko nyuma huko Zanzibar na bara ilikuwa ni nchi mbili mbalimbali. Haya yalikuwa ni matengenezo hayo yaliyoziunganisha hizi nchi mbili. Wataeleza hivyo kama tunavyoeleza sasa Zanzibar kuwa na serikali yake, pamoja na Zanzibar ndani ya bunge sasa hivi ina representation ya peke yake, ni tofauti kabisa na wengine. Hiyo bado hata mkimove kwenye serikali moja bado mnaweza mkasema Zanzibar kama nia ni njema, Zanzibar bado haina budi itendewe tofauti na Lindi. Huwezi kuitendea kwa population sawa sawa na vema, lakini ni jambo mnalizungumza kama watu wazima wanazungumza kuendesha nyumba yao, sio kama bwana mkubwa mmoja anasema tumechoka na watu hawa sasa tuwameze hasa. Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Hata kidogo. Ndio.